Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Leo ninafundisha juu ya funguo za kufungua, funguo za ndoa na familia yenye furaha na mafanikio. Funguo za ndoa na mafanikio, na funguo za ndoa na familia yenye furaha na mafanikio. Somo hili linalenga kwenye ndoa, lakini linalenga kwenye familia pia. Linawahusu vijana, sio wanandoa tu. Ndio maana nimesema ndoa na familia. Members wote wanaoko kwenye familia, hili somo linawahusu. Na kama kuna vijana ambao hawajaoa wala kuolewa, au ndio watafaidika sana kuliko ambao wameoa na kuolewa. Kwa sababu tofauti ya vijana waliooa na wanandoa ambao vijana ambao hawajaoa na wanandoa ambao tayari wameshaoa ni sawa na kushughulika na wagonjwa walioko hospitali na wale ambao wako nje ya hospitali. Kwa hiyo wale wa hospitali, jinsi ya kudili nao wenyewe ni kuchoma sindano tu ndio watapona. Lakini walioko nje ya hospitali wenyewe unawasaidia wasifike kwenye vile vitanda, wasifike wodini. Kwa hiyo wanapata tahadhari kubwa ili magonjwa yaliyowalaza wale wodini wao yasiwalaze. Mimi nilianza kujifunza masomo ya ndoa nikiwa form 2, kidato cha pili, nikiwa nikihudhuria makongamano ya vijana, tulikuwa tunafundishwa somo linaitwa uchumba hadi ndoa, jinsi ya kujua mwenzi sahihi wa kukua mke sahihi, jinsi ya kumtambua mume sahihi katika ndoa. Maisha ya ndoa yanahitaji umakini. Haya mimi nilifundishwa form 2, kidato cha pili, na nimeona faida yake katika ndoa yangu. Sina miaka mingi kama wazee wangu pale, lakini katika miaka 20 ya ndoa yangu imekuwa ni miaka 20 ya ndoa yenye furaha, amani na mafanikio. Katika miaka 20 hatujawahi kwenda baraza lolote la usuluhishi, mimi na mke wangu. Katika miaka 20 hatujawahi kwenda kwa mchungaji kwamba kumetokea hitilafu fulani, sasa tukae watatu, mimi, mke wangu na mchungaji, mchungaji atusaidie kuturudisha kwenye mstari. Hatujawahi. Hata tu wale wasimamizi wetu kwamba waliotusimamia twende tukawaambie, jamani, leo mke wangu kaning'ata. Hatujawahi. Mungu ametusaidia sana. Lakini pia msingi tulioupata wa mafundisho kabla hata hatujaingia kwenye ndoa umetusaidia kutukumbusha mara kwa mara. Ndio maana nimesema ninyi vijana mmebahatika sana kulisikia somo hili, kwa sababu ukizingatia tu utakuwa na ndoa nzuri sana. Tunajifunza juu ya funguo za ndoa na familia yenye furaha na mafanikio. Na jana nilikuwa nimeanza kwa utangulizi na nikasema leo tutaendelea na kipengele cha wamama, wanawake. Na leo nataka nifundishe funguo za kufungua moyo wa mume na kumpenda mkewe kwa dhati. Vitu vinavyofanya mume aweze kumpenda mke wake kwa dhati. Vitu ambavyo mwanamke akivifanya hivi vitasaidia kwa sehemu kubwa sana kuuvuta moyo wa mume kwa mke. Yaani automatic. Siku moja nilipokea simu kutoka Oman. Oman ni nchi ya Waarabu. Lakini kuna watu wanaishi kule Oman, Zanzibar, wanaishi Oman. Na yuko mama mmoja alikuwa anafuatilia haya mafundisho. Nilikuwa nafundisha mahali jinsi ya kumhendo mume wako, jinsi ya kukaa na mume wako katika njia ambayo itamfanya akupende.
Yule mama aliangalia masomo yale kwenye YouTube mtandaoni, akawa anafuatilia, alafu akaazimia moyoni, sio Mkristo, ni mama wa Kiarabu Muislamu. Akasema, mimi ingawa si Mkristo, lakini nataka nijaribu nione haya mambo anayosema huyu mtu, hivi nikiyafanyia kazi yatakuwa na badiliko kweli? Kwa hiyo akaanza kupractice kile nilichokuwa nasema, mwanamke ukitaka mumeo akupende, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Alafu baada ya wiki mbili yule mume akamuita mkewe, akamwambia, samahani mke wangu, leo nataka kuongea na wewe jioni. Aliporudi jioni akamwambia, mbona kama naona kuna kitu kimetokea kwako, yaani kuna kitu kimebadilika kwako, nini? Mbona sio yule mwanamke niliyekuzoea? Kwa mfano kama jana pale nilipokuambia hivi, nilijua kabisa utakachonijibu, lakini badala yake jibu ulionipa limeniachia maswali. Mume anashangaa kwamba huyu sio yeye huyu, au naumwa? Mbona mtulivu hivi? Akamwambia, aha, njoo. Maana kuna vipande ambavyo na wewe nilitaka nikuonyeshe, lakini ningeanzia wapi? Maana kuna vipande vya mwanaume na vya mwanamke. Akampeleka sasa, akamwambia ngoja tukliki hapa. Akafungua, akamwambia nimesikiliza hili somo, nimeamua kulifanyia kazi. Sasa hivi mimi ni mwanamke niliyebadilika. Mwanaume akasema nimethibitisha, na mimi nionyeshe vya kwangu. Wakaanza kukliki pale, wanatafuta vipande vinavyomuhusu mwanaume. Leo hii ninavyozungumza ni Waislamu hawajaokoka, lakini mafundisho haya yamewabadilisha na yamebadilisha ndoa yao. Sasa sembuse wewe ambaye umeokoka unamjua Mungu, lazima ndoa yako itabadilika na kuwa ndoa ya baraka na ya mfano. Kwa hiyo nataka nizungumzie juu ya funguo 8 za kufungua moyo wa mume. Na nazungumza na wanawake, lakini kuna maeneo nitakuwa nazungumzia pia wanaume, ingawa naongelea wanawake, lakini viko vipande vya wanaume nitakuwa naviingiza humo ndani ndani. Ya kwao pia wana boksi lao linakuja. Kwa hiyo leo wanafurahia kwamba hawa mchungaji waambie hawa mama hawa, waambie wamama wakorofi sana, waambie wazee lenu pia linakuja. Tumeanza na tairi ya kushoto leo, kesho tunahamia upande wa pili. Jambo la kwanza, mwanaume anaguswa sana na mwanamke mwenye maneno matamu yasiyo na miba. Mwanaume anaguswa sana na mwanamke mwenye maneno matamu yasiyo na miba. Mithali sura ya 15 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, jawabu la upole ugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Kinachowaponza wamama wengi kuongeza umbali kati yao na waume zao ni maneno makali, maneno yenye miba, maneno yanayoumiza, maneno yanayojeruhi, yanaweka distance, yanaweka umbali kati ya moyo wa mwanaume na moyo wa mwanamke. Na bahati mbaya huwa hawasemi, hawakwambii, utamuona tu kwenye action. Alikuwa mtu wa karibu kwako, mara ghafla ameanza kuwa mbali mbali. Ni mtu ambaye mnaongea vitu vya juu juu, mambo yake ya ndani hakwambii tena, mambo makubwa anajifanyia mwenyewe, vitu vidogo vidogo ndo anakuambia. Ujue ni kwamba moyo wake uko tayari mbali na wewe. Na moja ya kitu kinachochangia ni maneno makali, maneno yenye miba. Maneno unayoyatoa hakikisha hayana miba.
Hapa kuna mambo matatu nimeandika chini ya jambo hilo la kwanza. Namba moja, wale wanaoandika, ukali wa mwanaume hautulizwi na ukali wa mwanamke. Ukali wa mwanaume hutulizwa na upole wa mwanamke. Kwa hiyo mwanaume hata akiwa mkali, ukitaka umtulize mwanaume, atulizwi kwa ukali tena, anatulizwa kwa upole. Kwenye psychology wanasema moja ya sumu ambayo huwa inaleta shoti kwenye waya za kichwa cha mwanaume ni pale ambako mwanaume anafokewa. Mwanaume, wamama mpo? Niwape siri. Mwanaume hafokewi. Mwanaume hafokewi hata kama amekosea. Ukijiona una nguvu ya kumfokea mumeo, na kuhakikishia umempoteza. Kwa sababu mara tu unapoanza kumfokea, waya zake zinapiga shoti. Na waya zake zikipiga shoti, hataweza kukupenda tena. Ataishi na wewe kwa wajibu, lakini sio kwa upendo. Mwanaume hafokewi hata kama amekosea. Kama amekosea, mwanaume anaambiwa ukweli, lakini sio kufokewa. Mwanaume anaelewa akiambiwa kuliko akifokewa. Wanawake wengi wanadhani akifoka ndio ameipata fresh. Yaani leo nimempa vidonge vyake, yani vimemwingia, ameipata fresh. Kumbe ni opposite, ni different. Ile kelele ya kufoka haipenyi hata kidogo kwenye moyo wa mwanaume. Inaenda kwenye kichwa cha mwanaume na inaenda kwenye ile boksi la umeme na kuleta shoti, inafumua fumua. Lakini mwanaume akikosea, akiwa na hasira, hata kama wewe umekasirika, pause. Hata kama anasema, anakufokea, anakujibu, na mambo anayokuambia ni ya kukuonea kabisa, wewe usijibu. Usijaribu kujitetea, kujionyesha kwamba anakuonea. Wewe tulia kimya. Maandiko yanazungumza jawabu la upole hugeuza hasira. Hata kama alikuwa amekasirika, ukimjibu unaongeza moto. Ukijibu kama alikuwa hapa anasogea, unasemaje? Unasemaje wewe? Wewe unijui wewe. Lakini ukinyamaza asogei, anabaki pale pale. Kama ni kuongelea ataongelea hapa hapa. Alafu akiona anaongea na ujibu chochote, hata ile tempa yake pia inashuka. Inapoa, inapoa, inapoa. Wewe utakuja kumaliza. Huyo anaondoka zake. Hapo umemweza. Alafu usiongelee chochote kwa Sasa siku ambayo mko na amani, mmefurahi, ugomvi ule ulishaishaga siku nyingi, leo hii akumbuke hata kile. Alafu sasa unamwambia, lakini baba Mwakatobe, my dear, ugwe upilike. Siku ile kwa kweli nilitulia, lakini ile jambo ngoja nikueleze ilivyokuwa. Alafu unaanza kuongea naye kwa hapo sasa ufoki. Unaona hapo unaongea. Na hayo maneno unayoongea yanaenda moja kwa moja kwenye moyo wake. Yanamuingia. Wewe utakachokiona baada ya hapo ni mabadiliko, ni changes. Na anaweza asikuonyeshe kwamba, na anaweza asikwambie samahani. Wako watakao kuambia samahani, lakini wengine anaweza asikwambie samahani. Lakini tayari ndani ya moyo Kuna kitu umepandikiza, kuna kitu umeacha ambacho hata yeye akienda akitulia tu yale maneno yanajirudia, yatajirudia. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Akikujibu na wewe unamjibu, maanake unachochea ghadhabu, unachochea ghadhabu.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.